Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo uliyoifanya. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kila jambo unalotenda maishani mwetu. Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa ukatufundishe. Watoto wako tupo tayari kulisikiliza neno lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina, amina. Haleluya. Yeah. Karibu katika kipindi chetu leo tunaenda kuangalia somo linalosema shukurani. Haleluya. Tutaangalia mstari michache sana. Shukrani. Wakolosai 3 mstari wa 15b. Neno la Mungu linasema, tena iweni watu wa shukurani. Tukiangalia kwa tafsiri ya Kiingereza inasema and always be thankful. Haleluya. And always be thankful. Always ni siku zote tuwe watu wa shukurani. Haleluya. Shukurani. Mtu wa Mungu, kumshukuru Mungu ni muhimu sana. Kumshukuru Mungu ni muhimu sana, na Mungu anapendezwa na mtu ambaye anamshukuru. Na kukumbusha na kurudisha nyuma kidogo, kuna kisa kimoja, kulikuwa kuna watu wenye ukoma wapo 10, walimwendea Yesu halafu kwa ajili ya kupokea uponyaji. Wakiwa wamemwendea Yesu, Yesu akamwambia hivi, waende wakajionyesha kwa makuhani. Wakiwa wanaelekea kujionyesha kwa makuhani, wakatakaswa, wakaponywa katika hali yao ya ukoma. Haleluya. Alirudi mtu mmoja tu kumshukuru Yesu kwa kumponya. Alipofika kwa Yesu, Yesu alimwambia hivi, je, hawakutakaswa watu 10? Wale kenda wapo wapi? Haleluya. Nimekurudisha hapo kukukumbusha kwamba shukurani ni muhimu sana na Mungu anapenda shukurani. Haleluya. Ni muhimu sana tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Muhimu sana kuwa watu wa kumshukuru Mungu. Alirudi mmoja tu kumshukuru Mungu kwa kutakaswa katika ukoma. Haleluya. Nataka tulilete na maisha tunayoishi sisi wanadamu. Ni mambo mangapi umemuomba Mungu? Wewe ndio unajua haja za mioyo yako. Ni mambo mangapi umemuomba Mungu na Mungu amekutendea, na hata kama hajakutendea namna ambavyo ulikuwa umemuomba, ila amekutendea. Je, umerudi kumshukuru Mungu au unadhani ni kwa akili zako umeipata hiyo kazi, kwa connection za watu umefika hapo ulipofika, kwa hiyo unaona Mungu sio leo baba. Haleluya. Ila mpaka ikipitia hali fulani fulani ndo tunakumbuka kwamba kuna Mungu. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu anapendezwa na mtu ambaye ana moyo wa shukurani, moyo wa shukurani. Unamshukuru Mungu kwa madogo, unamshukuru Mungu kwa makubwa. Kwa nini? Ukiwa mtu mwaminifu kwa vidogo, utakuwa mwaminifu kwa vikubwa. Ukiwa ni mtu ambaye unamshukuru Mungu kwa mambo ambayo hayo hayo unayoyaona ni madogo. Kwa Mungu hakuna mambo madogo wala makubwa. Mungu anachoangalia ni moyo wako. Moyo, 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 moyo. Haleluya. Moyo, moyo, moyo wa shukurani. Mshukuru Mungu. Haleluya. Mshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Mshukuru tu Mungu, siwe ni mtu wa kwenda tu mbele zake ni kupeleka tu hoja, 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 hoja. Kumshukuru hapana, umshukuru hapana. Tena iweni watu wa shukurani. And always be thankful. Umeona nafasi, umepata nafasi ya kuiona siku ya leo, mshukuru Mungu. Unavyoamka kitandani hapo, mshukuru Mungu. Tunalala, tunaamka, mshukuru Mungu. Hata kama unalala mchana unajiegesha, mshukuru Mungu, asante Mungu, nimeamka salama. Tunamshukuru Mungu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Chukulia mfano ni mzazi hapo. Haleluya. Ni mzazi. Una watoto. Haleluya.
Umeandaa chakula. Haleluya. Umeandaa chakula kizuri, watoto wamekula. Baada ya hapo, hakuna hata mmoja aliyesema asante kwa chakula, asante mama kwa chakula. Utajisikiaje kama mzazi? Unajisikia vibaya? Yes. Lazima utajisikia vibaya. Kwa nini? Utasema yani mtoto ameshindwa kushukuru kwa chakula. Ameshindwa kushukuru. Mama, asante kwa chakula kitamu. Baba, asante kwa kutulipia ada. Haleluya. Baba, asante kwa pesa ya matumizi. Haleluya. Ukiwa ni mtu wa kushukuru, unafungua milango ya baraka nyingine. Haleluya. Na ukiwa mtu wa kushukuru, utakuwa ni mtu wa amani. Haijalishi umekipata kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji au hujakipata kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, utashukuru. Unapozidi kushukuru, Mungu anaangalia moyo wako. Anasema mwanangu ananishukuru hata anapopitia mabaya. Tumwangalie Ayubu. Ayubu alipopatwa na mabaya, mke wake alimjaribu akamwambia hivi, usimkufuru, utashikamana katika utakatifu wako mpaka lini? Tusimkufuru tu Mungu ufe. Ayubu alimjibu hivi, wewe unanena kama wanawake wengine wapumbavu. Je, tupate mema tu tusipate mabaya? Haleluya. Ayubu alielewa jambo moja, shukurani. Alikuwa na moyo wa shukurani, na katika yote Ayubu aliyopitia hakumtenda Mungu dhambi. Kuna mambo ya kujifunza. Haleluya. Moyo wa shukurani, moyo wa shukurani. Haleluya. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu, watu wa Mungu. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Haijalishi unapitia jambo gani, mshukuru tu Mungu. Haijalishi mtu wa Mungu, mshukuru Mungu. Haleluya. Kuna wazazi wapo wana watoto lakini unakuta wanalaumu. Ni kulaumu tu Mungu, kwa nini ulinipa huyu mtoto? Mungu kwa nini? Mungu hawa watoto we. Mzazi unayenisikiliza, badilisha sasa hivi prayer points zako. Badilisha hayo maombi. Nenda mbele za Mungu kwa shukurani. Mshukuru Mungu, nakushukuru umenipa mtoto mmoja, mbili, tatu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Utaona namna ambavyo Mungu atabadilisha maisha yako. Mshukuru tu Mungu. Kuna mwingine hapo, Mungu kwa nini umenipeleka hicho chuo? Mimi sikutaka kwenda hicho chuo. Nili apply kwenda chuo fulani. Kwa nini umenipeleka pale? Mtu wa Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaijua kesho yetu kuliko sisi tunavyojijua. Haleluya. Mshukuru Mungu. Kuna wanandoa hapo katika ndoa na miaka mingi sana hawajapata bado uzao, lakini wanamshukuru Mungu. Wanandoa mnaonisikiliza, Mungu atawatendea. Endeleeni kumshukuru Mungu. Mungu atawatendea na Mungu atawapa uzao. Haleluya. Mshukuruni Mungu. Mshukuruni Mungu. Mshukuruni Mungu. Wewe ambao una watoto, mshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Mzazi unayenisikiliza na unayenitazama, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Wataje watoto wao mbele za Mungu. Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote, na Mungu hana historia ya kushindwa. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hao watoto. Mshukuru tu, mshukuru. Haleluya. Mshukuru, ni mapenzi ya Mungu. Mshukuru Mungu. Haleluya. Mshukuru. Na kwako wewe mwanafunzi ambaye unasema mimi sikutaka hii kozi, kwa nini wamenipa? Mimi sijaipenda. Unalaumu. Mtu wa Mungu, unapomshukuru Mungu unakuwa huyatazami mazingira unayoyapitia, bali unamtazama yeye ambaye amekuamini kwayo. Haleluya. Tujifunze kuwa watu wa shukurani. Haleluya. Tutaendelea na somo hili siku ya Jumapili panapo majaliwa. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Unalituma neno lako kutuponya na maangamivu yetu. Tusaidie tuwe na moyo wa shukurani. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Mungu awabariki sana. Amen.